Bwana, studioni tuko naye Benson Gicharu, au sio?
Ndio.
Benson, habari ya jioni kaka, uko salama?
Eh, niko salama nashukuru. Eh.
E bwana, naambiwa kwamba wewe bingwa.
Nilikuwa nacheza, nilianza boxing 98, nikakuja kuretire 2018 ndio niliweza kuretire.
Ehe, ukaritaya.
Sasa baada ya kuretire ndio nikakuwa coach.
Ah,
Ah.
Eh,
ulilazimishwa kuretire ama wewe mwenyewe ulifika mwisho ukasema ah, nimetosheka?
nadhani nilifika tu mahali nikaona hakuna kitu ingine naweza kamilisha kenye sijakamilisha.
Okay.
Mm.
Juu nimeenda Olympics mara mbili,
Naam.
Ah.
Commonwealth mara tatu, nikashinda
Naam. Naam.
Naam.
silver na bronze kwenye Commonwealth Games. Pia nashukuru kenye nafanya saa hii.
Mm.
Mbeleni nikicheza nilikuwa najiwakilisha mimi, kwa saa hii nawakilisha watu wengi.
Naam.
Kama nikifunza nafunza watu
Ah.
Watu wengi.
wengi.
How does it feel kuwa kwenye kiti hicho ukizungumzia boxing, mchezo unaoupenda, na kwa sasa boxing imepewa umaarufu kupitia Kalakoda? Yaani saizi watu wanazungumzia boxing, ipo kwenye midomo ya watu sana. How does it make you feel?
Ni kitu naweza sema ni kitu poa sana.
Naam.
Hapo mwanzo kabisa kuko na vitu kama hizi, Kalakoda kucome through imefanya jambo la juhudi sana, na ukiangalia fight zenye wanaweka ni fight kubwa kubwa, hakuna fights chache zenye wanaweka.
Ndio. Naam. Naam.
Kama last year tulikuwa na 6 national champion wanacheza kwa the same card.
Naam. Naam.
Hiyo ni wanacheza usiku moja. Hilo ni jambo ambalo halijaifanyika Kenya.
Ndio.
Yeah.
Amazing. Na tukizungumzia hii nightmare ya kwanza ilikuwaje kabla tuongelee hii ya pili? Maanake mimi nilitazama sana Mwakideu akifanya mambo yake pale kwenye ring, kuna mzungu alikuja pale, hata hajakaa dakika 2 bwana, nashangaa shapiga Mwafrika wetu, nashangaa Mwafrika vipi bwana? Tunajua sisi watu wa kula ugali tupo vizuri bwana.
Nadhani pia inategemea pia na matayarisho.
Okay.
Naam.
Wenyewe mwenyewe umejiandaa kwenye pigano.
Okay.
Ndio itadetermine tuta take how long kwa hizo round. Pia kuna watu wengine wana uzoefu zaidi ya wengine.
Ah. Okay.
So ya last year ilikuwa mzuri sana.
Naam.
Nikianza na ndarudia tena.
Ndio.
Kenya kitu kama hiyo haijaifanyika tena. 6 national champion kufight under the same card ni kitu haijaifanyika.
Ndio.
Hata sasa hivi majamaa wamekuwa wakiuliza, hey, Kalakoda wata stage lini fight?
Okay.
So ni 26, 27th of this month ndio
Okay.
Itakuwa inafanyika because for a very long time bwana, pale nyuma mambo ya masumbi au masuala ya masumbi yalikuwa mengi sana, lakini ikaja ikatulia kabisa, then Kalakoda came in, na walifanya kama wakaamsha rabsha sana baada ya kuweza kuja na watu wakaanza kupenda tena vile, au sio?
wataweka pigano lingine.
So kwa nini waliamua kufanya vile?
Na nadhani potential tu, wanaangalia wanaona Kenya kuna potential, of which ni ukweli kuna potential, lakini tumiki venye inahitajika.
Ndio.
Aha.
Maboksa wako, talents ziko, but unapata wafiki kiwango fulani kwa sababu hakuna watu wa kuwasukuma. So Kalakoda venye walikam hiyo saa ni kama ni kuwasukuma na kuwavuta, zote mbili, kuwasukuma na kuwavuta, of which ni jambo nzuri sana.
Au sio? Aha. Maanake maboksa wako lakini hawajashikiliwa mkono inavyofaa.
Hiyo potential iko inaonekana, kuna talent sana Kenya, but mtu wa kuzikuza na kuzifikisha level fulani ndio hakuna.
Naam, ndio hakuna. So that's where Kalakoda comes in.
Hapo ndio Kalakoda alicome through.
Wow. So how was the last event?
Last event ilikuwa amazing. Nakumbuka vizuri kabisa. Tulikuwa na kwa the same same card pia kulikuwa na watu wa kutoka nje. Kulikuwa na
Hii card una maana ring.
card namaanisha mapigano.
Oh.
Same tona, same competition.
Yani yeah. Yeah, kwa the same same competition.
Okay.
Tulikuwa na watu wa kutoka England, tulikuwa na mtu kutoka South Africa, tulikuwa na majamaa wa Uganda na Tanzania.
Naam.
Mara mingi games mingi zikiwekwa zinakuwa ni wa Kenya versus wa Kenya.
Naam.
Wa
Naam.
Ndio.
Kenya maybe unapata tu mtu mmoja ndio ametoka nje. But last year kulikuwa na watu kama 4 kutoka nchi za nje.
Naam. Kutoka nje. Kulijaa pomoni.
Kulijaa, viti ndio zilikosekana, watu wengine walisimama.
Wow. Ili watizame tu.
Na ndio maana wengi wanauliza wata stage fight ingine lini?
27th of this month.
27 of
Tukiwa
Mass House.
the same same place, Yeah, the same same place tu.
tunafunga mwaka. Ni nini different ambayo itakuwa Kalakoda inafanya mwaka huu?
Kutakuwa na title fight, kutakuwa na national heavyweight title fight ni East Africa. Kutakuwa na title fight ingine, na pia kutakuwa na mwanadada Elizabeth Andiego. Huyu ndio one of the most decorated
Boxers.
boxers kwa wanawake kwenye amateur.
Ah.
Yeye ndio aliwakilisha Olympics mara ya kwanza 2012 kama mwanadada. So atakuwa akifanya debut yake pale.
Kwa hivyo ni kiungo kipya kinaongezwa.
Na shamra shamra zingine tofauti.
Okay.
Na jipya pia.
Kalakoda ime broadcast more than 70 international events across different regions, Western, Southern na hapa East Africa. Hivi what does it mean kwa wale boxers chipukizi na pia kwa wale boxers ambao wako hapa nchini, wewe ukiwa miongoni mwa wale wakufunzi wao?
Naweza sema ina mean a lot. By the way, Kalakoda bado kuna event ingine wanapanga inajiita Young Lion.
Ndio.
Hiyo wamepatia platform wale maboksa wenye hawajaipigana hata professional fights.
Chipukizi.
Chipukizi. Wanapewa foundation mzuri sana. Waende wakigrow. Waende wakigrow ni kitu pia haijaifanyika Kenya. Unapata mostly event ikikuwa stage ni wale maboksa wenye wamepigana wengi.
Wenye uzoefu.
Wenye uzoefu. But kwa hii Young Lion kutakuwa na wale wenye wanaanza tu. Wanaenda wakikua tu. Wanaenda wakikua tu.
Alright. Kwa hiyo unasema saizi boxers wamepewa upper hand kwa sababu ya Kalakoda kuja na kuhakikisha kwamba wana broadcast hizi events na wanaandaa event kama hii Nightmare.
Kabisa ni kitu haijaifanyika. Alafu kitu pia nilishuhudia ni time ya kulipa. Organizers wanalipa boxers direct. Hiyo wanalipa boxers direct, wewe venye utaenda
Oh. Kujipanga na watu wako.
na watu wako, hiyo ni juu yako. But wananawa mkono, wanasema pesa yako yenye tulikuwa tumesikizana ndio hii.
Ndio hii.
There's something Bill ameniuliza hapa tukiwa tunajadiliana kuhusiana na hii boxing sport in general. Hatukuwa tunajua nini huwa kinafanyika. Wale watu ambao wanasimama pale kando kushikilia zitwaje towels na kupiga piga masaji wale boxers wanaitwaje? Ama wale ndio coaches?
Oh, wanaitwa seconders. Na wewe huwa coach, kuna cutman ule wa in case ukipata cut anakutengeneza.
Ndio. Naam. Okay.
Kuna seconder ule iko hapo tu kando anakuongelesha, na kuna mwingine wapo ndani mwenye anakupea maji, anakupulizia, anaosha gum shield.
Yes.
Hiyo huwa ni team tu.
Ah.
Inategemea pia na wanawakaji pamoja.
Okay.
Yeah.
So boxer mmoja professional anafaa kuwe na watu wangapi nyuma yake?
Watatu.
Watatu.
Yeah.
Yule ambaye anarusha towel huwa ni coach ama ni huyo seconder?
Huwa wanajadiliana, coach na seconder wanajadiliana, unaona hili pigano turushe towel juu siwezi fikiria tu mimi peke yangu niseme nitupe towel, na maybe kuna kitu yeye anaona yenye mimi mwenyewe sioni.
Okay.
So wanajadiliana. Unaona hii fight ni kama itaendelea, boxer yetu unaonaje, ako safe ama juu reason ya wewe kukua hapo pia referee huwa ni kusaidia boxer.
Ako safe.
Yeah, mara mingi tunakuanga hapo kusaidia boxer kando na
Unaona anakula mangumi, unasema huyu bwana noma hii.
Na pia kumsaidia pia na mawaidha.
Okay.
Naam.
Juu kuna saa unaweza mwambia kitu ibadilishe fight. Kama juzi kuna pigano lilikuwa last round, jamaa alipigana KO, fight yenye alikuwa anapoteza. But alikuwa amepigwa kabisa.
Alikuwa amepigwa, amepigwa, amepigwa. Naam. Naam.
Second yake pale kwa kona akamwambia, hii fight unapiga, hii fight unapoteza. Ni you either make it or you doesn't make it. So venye aliingia akajituma, kujituma akapigana KO.
KO.
Okay. Wacha niulize swali. Na last time nikitazama nilifuatilia sana mapambano yale ya pale Mass House live on TV47. Na sometimes unapata kwamba boxers wawili wanapigana. Lakini wewe kama shabiki unaona huyu boxer A amepiga huyu boxer B. Yaani unaona yeye ndo anafaa kushinda. Lakini ikifika ni kutoa scores, wale judges unapata kwamba wana favor boxer B, yule aliyepigwa.
Yule aliyepigwa mangumi.
How does it work?
Unajua inategemea pia na scoring.
Okay.
Unaweza kuona uko busy, inasemekana sometimes you usually confuse progress with movement. Unaweza kuona unaonekana unafanya sana, but unafanya Unafanya zero work.
Ndio. Unafanya zero work.
Yaani kwa ufupi, yani mna ball possession lakini hamfungi.
Ehe, kama ile team Arsenal.
Timu ya mse.
Ehe.
Ball possession ni yenu lakini mabao hakuna.
So unapata maybe anapiga guard, anapiga guard, but majaji pale chini
Na.
Wanaangalia.
wanaangalia.
Oh, so guard nyingi si score.
Okay.
Na unaweza piga guard mara kama 10 alafu na mimi
Na ukawa umemlemea mwenzako, lakini kumbe hujamgusa points.
na mimi nimekupiga punch mbili. So mimi ndakuwa on hapa hand ya kushinda.
Ah. Oh, na hizi draw
Sasa kuna vitu draw pia huwa inaangaliwa na inategemea na card venye inatokelezea.
manake wale majudges
Ukiona sana imekuwa draw kwa sababu majaji always watatu.
watatu. Yes.
Na kama ni draw lazima ikue walikuwa wanafikiria kitu almost the same.
Okay. So akiinua mmoja 31, mwingine 33, mwingine 33, hiyo ni draw.
Hiyo ni draw. But mostly inakuanga ni rounds. Inaweza kuwa kama ni round 10, Huyu ameshinda tano, huyu akashinda tano.
Okay.
Alafu anakuwa declared mshindi. Au sio? E bwana, Kalakoda sasa hivi ambayo imekuja, hawa boxers ambao wana participate, pengine washindi wanapata faida ama wote bora wameparticipate wanapata faida?
Wote uzuri wa boxing ni kila mtu anapata pesa yake, na huwa kuna contract. Na contract mara mingi Kalakoda, kitu yenye nimekuwa nikiona, wamekuwa wakituma contract mapema.
Mnaipitia.
Mnaipitia mkiwa na timu, unaangalia unaona kama hii pesa inatosha, but ukiona mtu yoyote mwenye amesign ni kumaanisha ni pesa mzuri yenye wanapewa. So mara mingi huwa mnatumiwa contract, unaipitia na timu yako, unaipitia, unaona ni kama iko sawa. Kama iko sawa, unaweza waambia, "Mnaweza niongezea kitu fulani fulani fulani."
Hebu kuna myth fulani ambayo kwamba maboxer ambao wana retire huwa kidogo kama akili yao kidogo imeenda, like kwa sababu ya mangumi ambao umekula kwenye ring, huwa ni kama unakuwa mtu ambaye labda chizi chizi vile. Hebu demystify hii, ni kweli? Kwa sababu pia tunaona retired boxers kama kina Mohamed Ali wale, wanatingika sana, ni wakati kama wanatembea ni nini. Hebu tuambie.
Naweza sema kiasi, but mara mingi kama sasa mimi sahii niko sawa, nilitoka nikiwa sawa, but in case nipate na depression, mental health ni kitu hatuwezi Pinga.
pinga.
So nikiweza kupata na mental health sahii itaanza itakuwa inashikanishwa na hivi, lazima imekuwa imetokana na boxing.
Boxing.
But si hivyo. Kuna watu wengine, watu kaa kina Mayweather, so unapata kuna namba moja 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 wao wanakuwa affected. In the same case sahii mental health inaweza shika mtu yoyote, hata daktari. But daktari itasemekana ni itahusishwa na kazi yake.
Oh, so hii tu inahusishwa, unapata kitu inahusishwa kwamba alikuwa boxer huyu, ndio maana labda ako hivi.
Kuna sports zingine zina injuries zaidi ya boxing, kama American football. Wana more injuries, hata marathon wana more injuries zaidi ya boxing. But mara mingi tunaangalianga tunaona ni kama ball tu. Ball si pia kuna watu wanapiganga hedi, na hizo mahedi pia zinaweza kaku affect, na but ni namba chache unapata.
Boxers ambao watakuwa wanajaajaa pale Mass House tarehe 27 ni kama gani?
Kuna national champion wa ine, by the way, kuna Maurice Okola atakuwa akipigania title fight. That's heavyweight Eastern Central Heavyweight Championship. Kutakuwa na George Onyango ambaye ni super welterweight champion, pia atakuwa akipigana na Joshua Sike ambaye ni cruiserweight champion na mwanadada wetu Elizabeth, na pia kuna Felix. Yeah, Felix kutoka South Africa. Kutakuwa na watu wa ine kutoka Nje.
nje.
Pia kutakuwa na Mzimbabwe pia wakipigana pale.
Mganda, Mtanzania.
Waganda wako, Watanzania wako. So Kalakoda wameleta kitu mzuri sana, wanahusisha makantri mingi.
No, mimi napenda kwamba Kalakoda wanajaribu kurevive hii industry ya boxing. Watu wanapenda boxing. Nakumbuka wakati Manny Pacquiao akiwa na Mayweather walivyokuwa wanapigana, clubs, entertainment joints Zilijaa, majumba, watu walikuwa wanataka kujua tu hii fight mshindi ni nani, kumaanisha kwamba the goodwill is there.
Zilijaa. Vipi?
Watu wanapenda boxing, only that hawajapata watu kama Kalakoda kupatia prominence hii sport.
Alafu pia watu wenye mnaweza trust. Yeah, juu watu wengi wanapenda kutumbuizwa, wanapenda fights kali kali. So Kalakoda imekuwa ikileta hizo fights kali kali. Hizo ndio vitu zenye zimekuwa zikilack. Unapata mara mingi unapata game zenye zinawekwa, boxer kabisa unajua huyu atapigwa tu, but mingi za Kalakoda ni 50-50, of which hizo ndio vitu zenye mafans wanataka kuona.
Wanataka. Hawataki kuja kwenye fight ambayo anajua tayari au ni mnyonge, atatandikwa tu.
Ni kaa hiyo ya Mayweather na Pacquiao, watu wengi wako wanajua kuna namba ilikuwa upande ya Pacquiao, kuna namba ilikuwa upande ya Mayweather.
Mayweather,
Na hivyo ndio inafaa kuwa.
E bwana, shukran sana Benson kufika ndani ya studio za Radio 47. So neno lako la mwisho kwamba watu wajitokeze tarehe 27 Mass House Arena pale Ngong, sio?
Tickets wanapata wapi? Watu wajitokeze kwa wingi.
Ticket wanazipata online. Tutashare nao link yenyewe.
Sio.
Singeweza kuipata kwa sai, but iko kwa mtandaoni. Posters mingi zenye tunaweka zina link ya kununua ticket.
Kalakoda.hustle sasa. Au sio? Unaipata pale tiketi yako alafu unaingia, sio? Bei nafuu.
Bei nafuu. Bei nafuu, bei nafuu, bei ya mwananchi.
Au mwananchi wa kawaida, au sio? Kwa hiyo bana oe, we hope kwamba itakuwa kuna nyingine, si ati hii ndio ya mwisho.
Aha, kuna match kila mwezi, kila mwezi kuna fight wana stage kila mwezi, kila mwezi. So kuna hiyo consistency, na hiyo consistency ndio tumekuwa tukilack. Unapata boxer anacheza saa hii, Maybe anafikiria kucheza tena ni next year. So kuna hiyo consistency, unaweza cheza hii mwezi, baada ya mwezi ingine moja unacheza.
Unacheza. Nzuri sana. Yaani ukicheza ukishindwa na umeshindwa, ukishindwa umeshinda. Kimandonga mandonga vile.
Maanake ukitoka hapo hata kama umepigwa una hela.
Kabisa kabisa kabisa. Alafu kuna hiyo Young Lion. Young Lion itaanza April. Young Lion watakuwa kistage after every week, after every week, after every week.
Kuna fight.
Na zitakuwa zinakuwa aired. Tunawashukuru sana TV47, TV47 zitakuwa zinakuwa aired na TV47. Jambo pia alijakuwa likifanyika. Pia tungeweza kuwashukuru sana TV47 kwa kutushika mkono.
Karibuni sana. Tofauti ya street fight na hii professional boxing huwa ni nini? Hiyo ya mwisho tu tukikamilisha.
Naweza sema ni skill moja unajifunza, hii ingine ni
Free fall.
Yaani moja ni professional, nyingine yani twenzetu nayo tu.
Ukipata mawe unaenda nayo teke.
Mateke nini?
Na ndio mara mingi maboksa huwa tunaombwa tusipigane nje. Pia maboksa pia wanajua target. Nikiwa huku nje najua tu mahali nina kugonga.
Hata ufanye nini hauamki.
Hauamki.
Oh.
Mara mingi huwa tunaambiwa tusipigane
So it's also a very noble profession.
mtaani.
Discipline.
Discipline lazima ikue.
Okay.
Discipline lazima ikue.
Very important. Bwana msikilizaji, tarehe ni 27. Tikiti yako ni kalakoda.hustlesasa.com pale, chukua tikiti alafu wewe jitayarishe kwa tarehe 27 uende uone bout zote. Kuanzia saa ngapi vile?
Kuanzia 6. Na hii ni 6 ya mzungu, unajua tuna wazungu.
Zile za Kiafrika.
6 ati waambie 6 ndio wakuje saa moja. Ni 6.
Ni 6.
Ni 6.
Watu wamekaa. Alafu mwanangu anashuhudia pigano kubwa zaidi, au sio?
Naam.
Shukrani sana Benson kufika ndani ya studio za Radio 47.
Nashukuru pia.
Wale ambao hamwezi kufika pale, itakuwa inakuwa broadcasted live katika TV47.
Correct.
Sio?